Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo. Ninaamini kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, weekend yako ilikuwa ni ya baraka. Na hivyo basi pia ninaamini kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kwetu kutubariki na siku mpya, pia hata kutubariki na wiki mpya, inategemea tu mkono wake na nguvu zake pia. Hivyo basi tunafaa kumshukuru kila wakati. Na pia naamini kwamba hii wiki yani ametubariki nayo akiwa anatuwazia mema, akiwa yuko tayari kutubariki na chochote ambacho tunakihitaji kutoka kwake. Hivyo basi ingia katika hii wiki ukiwa na matumaini mapya, ukiwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko tayari kukutendea na Mwenyezi Mungu yuakupenda. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka siku ya leo na hata hii wiki yote, ukazidi na kukifuatilia ili ukazidi na kubarikiwa na pia kuendelea na kuinuliwa kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo huwa tunaletewa kupitia hiki kipindi. Yaani nikiwa na furaha kukujulisha kwamba kuanzia leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate, Machakos, Sub Kota, nikitumai kwamba baraka nazo utaweza na kuzipokea maana unazihitaji. Karibu.
Mpendwa msikilizaji, ningelipenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Haujambo. Ningelipenda kukualika mara tena katika kipindi hiki chetu cha Manyunyu ili tukaweze kusemesana neno la Mungu na hata kuendelea. Ningelipenda tukaweze kuomba kwa upamoja. Mungu wa amani, tunakushukuru kwa umbali umetuleta. Asante kwa neema yako. Asante kwa wapendwa ambao wananisikiza. Naomba ya kwamba ukanene nasi na neno lako likatutie nguvu. Asante Mfalme, maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Ningelipenda mpendwa, tukaweze kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 9. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 9, neno la Mungu lasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mpendwa msikilizaji, tunaona katika maandiko haya Mungu wetu alipoumba ulimwengu na hata akamuumba mwanadamu, aliweza kumweka katika shamba la Edeni ili akaweze kukaa mahali pale, akaweze kuwa mtunzaji na hata akaweze kutumia mahali pale ili pakaweze kuwa ni mahali pake. Lakini walipoendelea, tunaona ya kwamba shetani yule ambaye ni mwovu alichukua wakati na akaweza kumshawishi mke wake Adamu, akaweza kunena naye na akaweza hata kukairi maandiko ya Mungu. Na tunaona ya kwamba kuanzia pale hawa watumishi wa Mungu waliweza kuvunja akano ile Mungu alikuwa amewapa. Na baada ya kula ule mti ambao walikuwa wameagizwa wasile, tunaona ya kwamba kuliingia dhambi katika maisha yao, wakaweza kuyafahamu yaliyo mema na yasiyo mema. Maana baada ya kula hili tunda ndipo wanafahamu ya kwamba hawana mavazi, na wakakimbia wakaenda wakajificha, maana waligundua ya kwamba hawana yale mavazi. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu naye, maana alikuwa anawapenda, aliwatembelea kila wakati. Tunaona ya kwamba tena kama desturi yake anawatembelea tena, na anapokuja katika shamba la Edeni, ingawa maana yeye ni Mungu anayeyajua yote, alijua yale ambayo yalikuwa yametendeka, akajua ya kwamba Adamu hakuwa mahali pale ambapo Mungu alimwagiza akae.
Ndipo Mungu anamuita Adamu na kumuuliza ako wapi. Wapendwa, hata nasi kuna sehemu ambazo Mungu anataka tukae. Kuna mahali ambapo Mungu anataka tukaweze kushinda kama watakatifu wake. Na mara nyingi sisi kama wanadamu, kama Wakristo, tumeondoka katika nafasi ya Mungu. Tumeondoka mahali pale Mungu anatarajia tukaweze kukaa, na tukajitafutia sehemu zetu ambazo tunakaa, sehemu ambazo hazina baraka, sehemu ambazo hazina maana, hata vikundi ambavyo havistahili. Na ndipo Mungu wetu anatuuliza sisi tuko wapi? Wewe uko wapi? Mpendwa, uko katika mahali pale Mungu anatarajia ukae. Kama ni kanisani, wewe huwa kanisani. Kama mpendwa ni ushirika, wewe huwa unapatikana mahali pako pa ushirika, ili Mungu anapotutembelea akaweze kutupata mahali panapostahili. Wapendwa, tukitaka kubarikiwa, tukitaka kuinuliwa, ni lazima tukae mahali panapostahili. Isiwe ya kana kwamba tunatafutwa na Mungu, isiwe kana ya kwamba Mungu anakuuliza wewe uko wapi. Nami ningelipenda kukuuliza, je, sasa wewe uko wapi katika Ukristo, katika kazi ya Mungu? Wewe uko wapi? Uko mahali pale ambapo Mungu anapendezwa, ama ni mahali ambapo unajificha, ama ni mahali ambapo Mungu lazima akutafute? Wapendwa, ni lazima tukaweze kukaa sehemu zinazostahili. Ni lazima tukaweze kukaa mahali ambapo Mungu wetu ametuagiza tukakae. Kama ni wakati wa maombi, kuwa katika maombi. Kama ni wakati wa sifa, kaa katika sifa. Kama ni wakati ambapo ni wa ibada, kaa katika ibada, na utapokea baraka za Mungu, na tutapokea hata neema ya Mungu itatutosha. Licha ya changamoto unazokutana nazo, zisikutoe katika mapenzi ya Mungu. Usiende mbali na uwepo wa Mungu. Usiende mahali ambapo utatafutwa hata na wachungaji, utatafutwa hata na wale wapendwa wengine. Wacha tukaweze kukaa mahali pale Mungu wetu angelipenda tukae. Wacha tukae katika nafasi ile Mungu ameweza kutubariki nayo. Wacha tukae hata katika maneno ambayo yanampendeza Mungu, maana Mungu wetu kila wakati anataka akatupate mahali pale ambapo tunastahili kuwa. Hatustahili kuwa tunatafutwa mpaka inakuwa tuko wapi. Wacha kila mmoja awe mahali pake, na tutapokea baraka zetu, na tutapokea hata ushindi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba usitafutwe, kaa mahali ambapo Mungu wetu amekuagiza ukae, na utafaulu na utashinda na utaendelea. Wacha Bwana Mungu wetu akubariki na akutie nguvu unapokaa katika mahali panapostahili. Na Mungu wa amani akubariki na akutende vyema katika maisha yako. Na wacha tukaombe. Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba ya kwamba neno hili likaweze kututia nguvu kila wakati, tukae mahali ambapo panastahili. Kila wakati tukawe katika mapenzi yako. Kila wakati tukaweze hata kuwaza yanayokupendeza. Tusije tukaondolewa na yule mwovu shetani tukaingia katika nafasi zisizo zetu. Simama pamoja nasi, simama na wapendwa hawa, na wape wakati mwema wa kukaa katika nafasi zao. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Dhambi humfanya mtu kuweza na kukimbia ama kujificha mbele za Mwenyezi Mungu. Kulingana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, tumeweza na kuona kwamba yani Adamu aliweza na kujificha baada ya kuasi ama baada ya kutenda dhambi pale shambani la Edeni, kwa sababu yani ya hofu Na aibu, akaweza na kujificha. Yaani hata hivyo sisi binadamu dhambi hutufanya wakati ambapo tumeweza na kukosea mbele za Mwenyezi Mungu, tunakimbia, tunaanza kujificha. Ulikuwa unaenda kanisani, unajipata kwamba huendi kanisani. Ulikuwa unaenda yani katika fellowships, unaenda pale unakuwa na fellowship na wale wengine, lakini unajipata tu umeacha. Unaanza kujificha hata wale wengine, unaanza kujificha hata watumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya kutenda dhambi. Yaani badala tu ya kumtafuta ama kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu na kumkaribia ili ukaweze na kuomba msamaha, unaanza na kujificha hapa na pale. Hapa tunafaa kujua kwamba Mungu bado hata sasa anatuita. Wakati ambapo umeweza na kutenda dhambi na kuanza kujificha, Mwenyezi Mungu yuakuita na kuuliza wapi? Wapi? Wapi wewe? Bado mimi ninakupenda kama mtoto wangu, ninakupenda, ninakuita tu maana ninakuhitaji. Ningependa tu ukaweze na kukaribia kwangu tena, maana Mwenyezi Mungu yuko tu bado na huo upendo, anakupenda hata kama umeweza na kumtendea dhambi. Anakuita, anakuuliza wapi wewe? Yaani na hapa tunaona kwamba ni mwaliko wa kutafakari hali yetu ya moyo na kurudi kwake. Huo ni mwaliko. Mungu mwenyewe anakualika, anakutafuta. Tukimaliza, ningetaka kukuulizia wewe mpenzi mtazamaji, wapi? Kama uliweza na kukosea mbele za Mwenyezi Mungu, anakutafuta, anakuuliza wapi. Ni wakati wako ni wa kuweza kumkaribia na kuweza na kumwomba msamaha, na hakika ataweza na kukusamehe na kukusafi na damu ya mwana wake Yesu Kristo, na kuweza na kukukubali tena, kukukumbatia tena, maana wewe ni mtu kwake na yuakupenda. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu na akubariki na atembee pamoja nawe. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.